Kwa maana
Dunia nzima.
Hello guys, kama nilivyoahidi, mkimaliza kufuturu tu na wapostieni wasanii walivyotokelezea kwenye iftar ya Wasafi. Huyo ndio Zuchu kama Zuchu, mama la mama. Hiyo ndio outfit yake mwenyewe aliyovaa. Mke mtarajiwa wa Nasib Abdul, hivyo ndio alivyovaa. Nguo fulani hivi ya orange, kaftani yake nzuri mashallah, kama mnavyomuona. Haya, tunaendelea mbele hapa, tuna Haji Manara na mke wake. Muona alivyotokelezea. Hiyo ndio outfit yao, hiyo hapo mnaona, hiyo ndio aliotokezea kwenye iftar ya Wasafi. Hawanaga kazi mbaya hawa, kama mnavyowaona wenyewe, mashallah, kwa kupendeza tu. Hawajambo. Haya bwana, tuendelee hapo. Hapa tuna Rushaina, tuna Nandi Voice. Hizo ndio outfit zao walizotokelezea na wamekuja pamoja. Yaani wamekuja kama kapo fulani hivi, lakini sisi haituhusu kwa sababu hatujui. Mnaona hapo wanahojiwa hojiwa hapa, vipi mbona mmekuja wote mko pamoja nini? Lakini Rushaina kapendeza jamani. Hey. Haya tuendelee. Mnamjua huyu nani? Huyu anaitwa IMC Shikiki, naye alikuwepo kwenye mwaliko wa iftar wa Wasafi, na hiyo ndio outfit yake aliyovaa. Makeup yake imekaa, yani hey, mimi nimeipenda sana. Makeup imekaa imetulia. Huyo ndio Sishikiki. Ana kibodi fulani hivi amazing, sijai kuona mtu yoyote na kibodi kama cha kwake. Hatari na nusu. Haya tunaenda mbele. Huyu ni Official Nai, na hiyo ndio outfit yake aliyovaa kwenye iftar. Ya jamani, ukialikwa alikika. Namna alivyopendeza, alivyotokelezea. Yaye kama kutuvalia hiyo dress fulani vile trend, bado ina trend sasa hivi, inaitwa si nini hiyo. Nzuri sana na hiyo na kidude cha juu hapo, kikofia si kitabani iko. Safi kabisa, iko kwenye ukumbi hapo mwenyewe kama mnavyoona. Unywele uhea umekaa umetulia, uko mahali kwake. Kama mnavyoona hapo anaingia kwenye Wasafi Iftar. Kapendeza kabisa, rangi nzuri ya nguo, pose nzuri. Haya tuendelee mbele. Okay, hapa tuko na Diva huyu mtangazaji wa Wasafi, na hiyo ndio outfit yake alikuja nayo kwenye Wasafi Iftar. Haya tuendelee jamani. Hapa wamekaa kina Rushaina, kama mnavyoona Masha hapo mwenyewe. Yani watu wamependeza, watu wametokelezea kama mnavyowaona jamani, mashallah. Ukialikwa alikika. Okay, kama tunavyoona hapa tuna Masha, tuko na Wolper naye alikuwepo kwenye Wasafi. Haya mbona twende kwa Lulu Diva. Mnaona outfit yake jamani? Hey, Lulu kapendeza, yuko na MC Gara B. Cheki walivyopendezana kama kapo jamani. Ya, wameingia wote. Gara B mke wake sijui yuko wapi jamani. Anyways, haituhusu. Wamependeza, kapendeza alivyoingia na Lulu Diva. They all, huyu kavaa black, huyu black, black na green, lakini black black. Wamependeza jamani. Iftar ya Wasafi hiyo jamani. Mnaona watu walivyovaa. Ya Lulu Diva nimependa gauni yake jamani, nzuri sana. Yeye na Rushaina wote. Haya tuko kwa Abigail. Abaya lake hilo mwenyewe naye katokelezea kwenye iftar ya Wasafi. Mnaona jamani? Hadi raha. Ya, kama tunavyoona jamani, watu walioalikwa ndio hao. Na wingi bila ya kadi jamani. Haya tumwangalia paka kaka yake na Diamond Platnumz, yuko na Hamisi mwigizaji, na wenyewe walikuwepo. Tuwasikilize hapa kidogo.
Yangu ndugu yangu Hamisi Actor, duka letu letu Hamisi Toto liko wapi?
Asante, asante. Liko Sinza, maeneo ya Sinza madukani pale. Na sasa hivi wakija watanikuta mwenyewe nimekuja pale, sio mwenyewe wenyewe.
Temeke. Tunawahudumia wenyewe. Idi inakuja.
Wazazi waleteni watoto wenu kwa Hamisi Toto au wote.
Sema au wote.
Rushaynah ni mwekeni tena, wakakutana leo uso kwa uso na Haji Manara na Zailisa. Oh jamani, Diamond huyu alikuwa anatoa zake na saa hapa kwenye stage. Mambo bamba huyu naye kama mnavyoona mwenyewe huko. Haya sasa twende kwa Uncle T. Hapo Uncle T alikuwa zake njiani mwenyewe anaelekea kwenye iftar ya Wasafi kama mnavyoona nyekatia kati ya kanzu yake mwenye, kati ya kilemba chake, na kingine kakitupia hapo kwenye bega na miwani yake fresh kabisa. Haya sasa twende kwa Shilole Shishi Food. Shilole hiyo ndio outfit yake alovaa, kapendeza sana na yeye ndio aloandaa chakula. Diamond kamchagua yeye ndio catering yake iwepo hapo. Kwa chakula cha leo cha iftar hii ni kimetoka Shishi Food. Na mara nyingi event nyingi sana za Diamond, za Wasafi za Diamond, anapenda kumchaguaga Shishi. I don't know why, lakini hivyo maybe wametoka mbali wenyewe. Haya tuendelee hapa, tuko naye Alia wa Wasafi. Hiyo ndo outfit yake alikuja nayo Alia. Kavaa dishidasha lake hilo la white and gold, lina ma stones ya gold. Yani wote wamependeza jamani, wote wamependeza, ila sijamwona Mama Dangote, sijui vipi, sijui sijapata tu picha yake. Wote wamependeza hapo. Unamwona Lulu Diva huyo. Ai, nini video yake alikuwa kakaa chini hii. Gauni yake kama ya Cinderella fulani hivi, inakuja inakataa, inakuja inakataa. Oh, anyways, they all look good kama mnavyoona wenyewe. Haya, mnamwona Polulu mwenyewe anajishaua shaua. Sasa tumsikilizeni Mwijaku hapa, alikuwa kwenye iftari zake kama kawaida, alafu alivyotoka hapo ndo anaenda kwa Diamond. Tumsikilizeni.
Hedi kupeleka CV kwa namba moja, anipe nafasi na ofisi ile. Na hapa nafuturu, nikitoka hapa tayari, onyesha iftari. Nikitoka hapa ndo nakwenda kwa Diamond sasa. Mwambino, nikitoka hapa ndo nakuja kwako. Na chaje iftari. Jamani, naandaa CV yangu, shule ifanye kazi. Milango iko wazi, ofisi iko wazi, nyumba iko wazi. Milango iko wazi, ofisi iko wazi, nyumba iko wazi. Sote. Bas. Tukachukua iftari hapa. Nikitoka hapo tunakutana The Dome, nakuja The Dome. Karibu.
Haya sasa, huyu sasa ndio Diamond Platnumz akiwa na kanzu yake kutoka Perfect Kanzu. Hapa alikuwa anafanya matayarisho au alikuwa anajiandaa na hiyo iftar aloiandaa usiku wa leo. Hapo alikuwa anafanya wanaita unboxing au sio? Alikuwa ana unbox hiyo kanzu to get ready for the iftar, for tonight's iftar. Okay. Okay, sasa huyu ndo Diamond Platnumz hapa akiwa zake stejini, anatoa shukrani kwa watu wote waliohudhuria, ya watu wameacha iftari zao wameenda kujumuika na yeye. Haya, tusikilize hapa nasaha zake kidogo.
Kuendelea kutuunga mkono. Mmekuja kujumuika nasi. Unajua mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao watu wengi wanapenda kula pamoja na familia zao, wanakaa na familia zao nyumbani, wanapika, wanakula. Kwa mtu kutoka kuacha iftari ya nyumbani kwake akaja katika iftari ya kuiandaa, unajua amekuheshimu sana, amekupenda sana. Na kwa wote ambao mmekuja humu ndani tunawashukuru sana.
Tano.